Na serikali ya kaunti ya Kajiado inashikilia kuwa itaendelea kukaza kamba na kutafuta ama kufuata taratibu zote za kisheria hadi pale kampuni ya Tata Chemical itawajibika na kulipa malimbikizi ya deni la ushuru wa zaidi ya shilingi bilioni 10. Akizungumza baada ya kukutana na uongozi wa jamii zinazoishi katika eneo la Magadi, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku anasema kuwa wako tayari kushiriki mazungumzo na kampuni hiyo kuhusu namna watalipa ushuru huo, lakini sharti mazungumzo hayo yazingatie taratibu za kisheria. Robert Masai anaarifu zaidi.
Naam, shukran sana. Bila shaka na kujia moja kwa moja kutoka Kajiado mjini ambapo hii leo itakumbuka kwamba siku chache zilizopita serikali ya kaunti ya Kajiado iliweza kufunga kituo dipo moja ya kampuni ya Tata Chemicals ambayo hufanya shughuli yake katika kaunti ya Kajiado kwa sababu ya kukosa kulipa kodi ya shilingi bilioni zaidi ya 10. Na hii leo Gavana Joseph Ole Lenku pamoja na viongozi kutoka eneo hilo la Magadi wameandaa kikao kuweza kutafuta suluhu kuhusiana na swala hili nzima. Na sasa tutajiunga na gavana moja kwa moja atuambie labda ile mkutano ilikuwaje na wameafikiana vipi.
Ni Tata Chemicals Magadi tu wako na factories ambazo hazina leseni, wako na mahospitali na shule ambazo hazina licenses, wanatumia maji bila kulipa county. Na kwa hivyo katika mwelekeo ambayo tuko kama taifa, ambaye kulipa ushuru ni kujitegemea, wao wanafanya kazi nchini Kenya kinyume na sheria ya Kenya. Na kwa hivyo sisi na viongozi hao tutaendelea kwenda kwa pamoja. Niwashukuru sana kwamba wao hawataki uhasama ndani ya sehemu yao, lakini wao pia wanaona kwamba lazima Magadi Soda Tata Chemicals wawajibike.
Labda gavana, mtu atajiuliza tulifikaje kwa bilioni 10? Kidogo tu utuelezee kwa nini tumefika hapo.
Tumefika kwa zaidi ya bilioni 10 ya ushuru kwa sababu Tata Chemicals Magadi wanakalia ardhi zaidi ya 300,000. Na wakati sheria ya kaunti ilipitishwa ikasemekana kila mwanakajiado anayekaa sehemu fulani anatakikana kulipa ushuru ya ardhi inaitwa land rates. Na hiyo imekuwa determined kisheria kusema sehemu za town zetu ziko na rate yao ambayo wananchi wanaishi kwa plots wanalipa, wale wako na mashamba makubwa wako na rate yao, na kwa hivyo wao wanalipishwa hiyo bilioni 10 na zaidi kwa sababu wako na ward nzima kama shamba yao. Tumekubaliana kama serikali ya kaunti na community kwamba Tata Chemicals Magadi wawajibike kisheria, walipe land rates. Hiyo ni moja tumekubaliana. Tumekubaliana pia kwamba Community Development Agreement ambayo bado Tata Chemicals Magadi hawajatimiza vile inastahili kukamilika, community hii wapate maendeleo yao. Tatu, tumekubaliana kwamba shamba yetu ambayo ni ward nzima, shamba ekari 300,000 irudishwe kwa community under community land.
Hii vita yao ama vita ya county government na Tata Chemicals, sisi kama community tutaumia hapo katikati. Tukasema tukuje tukae na governor tuone vile tutaweza kukaa katikati yao, tuone hizo tofauti yao kama tunaweza zivupisha ama tuweke pamoja ndio tuone kama wanaweza elewana.
Due to devolution, we are under our county government led by our governor, and that is why we came, because we, at the end of the day, the law is very clear and we will be able to deliberate these issues on a rightful way and see how we can be able to work on a cohesive, conducive environment, because that is our vision.
Asante sana. Huyo ni mwakilishi wadi ya Magadi ambaye ametuzungumzia sana, lakini kile ambacho gavana Joseph Ole Lenku anashikilia ni kwamba kwenye swala hili nzima lazima kampuni ya Tata Chemical pamoja na serikali ya kaunti waweze kufuata sheria ili kuhakikisha kwamba swala hili limetatuliwa. Kutoka hapa kaunti ya Kajiado, mimi naitwa Robert Masai.